Haleluya, haleluya. Tunaweza kusoma neno la Mungu mara moja, tuingie katika ujumbe wetu wa jioni ya leo, maana tuna safari katika wiki hii ambao tunaenda hadi tuende kuona siku 14 tukiwa mbele za Mungu katika kuomba, katika kusii neema yake na rehema zake juu ya maisha yetu. Na katika hiyo hiyo wiki tunaendelea kujifunza kama vile tulivyokuwa katika wiki hii, jinsi ya kuweza kuondoka kutoka katika minyororo mbalimbali yaliyofunga maisha yetu na kutembea katika uhuru ulio ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka nizungumze nguvu ya toba inayoondoa upanga unaoteketeza vitu na watu katika familia yako au katika nchi. Nguvu ya toba inayoondoa upanga unaoteketeza au kuwakula watu katika maisha yao na katika familia zao. Angalia Mambo ya Siku ya Kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza nasema, tena shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi kuwahesabu wa Israeli. Angalia mstari ule wa 9. Naye Bwana akanena na Gadi muonaji wake Daudi akisema, nenda ukaonane na Daudi ukamwambie Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja nitakalolitenda. Chukua nafasi na uweze kukaa. Anasema shetani akamshawishi Daudi, au tena shetani akaingia au akasimama juu ya Israeli. Hapa shetani amepanga. Mpango wa shetani ulikuwa kwa ajili ya nchi nzima. Ndio maana Biblia inatumia Mungu inatumia shetani akasimama juu ya Israeli. Manake anayelengwa ni nchi nzima, sio Daudi peke yake, ila Daudi ndiye atakuwa njia ya laana kuwafikia watu. Haleluya. Anasema shetani akasimama juu ya Israeli akamshawishi Daudi. Alipomshawishi Daudi ili Daudi aingie kwenye makosa, Daudi aingie kwenye makosa ili taifa lipate shida. Ina maana ulimwengu wa giza au ulimwengu wa kishetani ukapanga jinsi ya kuleta Israeli katika mateso. Ndio nasema shetani akasimama juu ya Israeli na akamshawishi Daudi ili Daudi afanye makosa, kwa sababu yeye ni mfalme, ni kiongozi, ni kichwa. Kupitia kosa lake litaathiri nchi nzima au litaingiza nchi nzima katika shida. Na hivi ndivyo shetani anapokuwa anataka kuishambulia familia au anataka kushambulia au kizazi kijacho, anaingiza walioko sasa kwenye matatizo, akijua haya matatizo yatakuwa yana affect wale wajao nyuma. Amen. Shetani anapokuwa amemdanganya kiongozi wa familia, labda mama, labda baba, hawa ni viongozi, labda babu, labda watu wakubwa wa familia, anajua ya kwamba makosa yao hayawahusishe wenyewe, lakini pia inaunganisha familia yote. Kwa hiyo shetani huwa ndio akitaka kusimama juu ya familia, akitaka kuitesa familia, Anaingia na mshawishi, labda mama au awe baba, na mshawishi kuingia kwenye makosa, ili yale makosa yatakapokuwa amesha yatenda, nchi nzima au taifa au jamaa, familia inaingia katika mkenge au katika shida ambayo sasa itakuwa imeathiri, imeaffect familia nzima. Sasa shetani alipokuwa amesimama kinyume cha Israeli, akamtokea Daudi, na Daudi hakujitambua, hakujua kwamba amefanya kosa. Alikwenda kujua nyuma, na hata wakati huo alijaribu kuambiwa ili asikie, hakutaka kusikia. Ndio maana unaweza kuta kwamba katika unapokuwa unaonywa na wazazi au unaonywa na majirani au na watu wanaokuzunguka, wanakuambia ukipitia hapa itakuwa ni makosa, ukipitia hapa unakataa, kwa sababu shetani anakuwa amekusukuma ili ufanye kitu fulani. Utakapokifanya ndipo utazinduka, na kwa sababu umekifanya sasa matokeo yatakuwa. Watu wana tabia ya kwenda kugundua baada ya kufanya jambo, ndio mtu anajutia, lakini anajutia wakati tayari sasa ameshahusisha familia. Kwa mfano, kuna watu, kwa mfano unapoteza ng'ombe zako, au unapoteza fedha zako, au unapoteza kitu cha muhimu. Sasa unaona ya kwamba hiki kitu nilikuwa nakipenda, sasa nifanyeje? Wanakuambia ukienda kwa mganga wa kienyeji au ukienda kuna mtu aliye na pepo za utambuzi, kuna mtu anajua kujua mahali kitu kimepotelea, unaenda kule. Sasa hata wanakuambia, unawaambia ninyi hamjui uzuri wa kile kitu. Wanakuambia hapana, usiende kule kaka, usiende kule ndugu. Nawaambia hapana, nyinyi hamjui kile nilichopoteza ni kitu cha maana, lazima niende, afadhali nitatubu nikitoka kule, wacha niende. Unaenda kwa, ina maana shetani akashimama juu yako, na kwa sababu ya hiyo akaona sasa apoteze kitu chako cha muhimu, na kile kitu kitasababisha ufike kwenye nyumba ya mfumo, na utakapofika kwenye nyumba ya mfumo utakuwa umejifunga na kufunga wale wajayo nyuma yako. Sasa unashangaa ulichokipoteza kimegharimu uhai wako, kimegharimu uhai wa familia. Nani ananielewa hapa? Sasa hapa ndiko naanza sasa. Sasa baada ya kutoka kule unaweza kuwa hutakipata, lakini sasa umeshaingia, unaona naye anasema fanya hivi, anaweka masharti, anaweka, unayashindwa. Alichotaka shetani ni kwamba ufike kule, uwe hutakipata, uwe utakipata, basi anajua umefika kule, na aliyefika kule hataondoka salama, kwa sababu mwa mfumo hata sio nyumba ya myomba yako wala shangazi wala mama. Ukifika pale hutoki salama, hata kama hutabeba chochote, hata kama hutabeba chochote, lakini miguu yako imekanyaga pale, na mahali ulikuwa unakanyaga na mahali ulikuwa unakaa, atakamata, atachukua udongo, na ule udongo utakaa pale, ataongelesha ule udongo uliokuwa chini ya nyayo za miguu yako, hata kama ukuota chochote. Ngoja nikupe mfano niliouona hapa Butembo. Kuna baba mmoja alikuwa na deni, na alipokuwa na deni akaangalia hii deni ni kubwa na nimeshindwa kuilipa, lazima niende kwa mganga wa kienyeji, kwa mfumo, ili asahaulishe yule mtu ambaye huwa ananidai. Sasa akamwelezea rafiki yake, na rafiki yake naye akasema, na mimi nina madeni, acha nikufuate, lakini mimi tu nakushindikiza kwa sababu wewe ni rafiki. Akamshindikiza, naye alikuwa na madeni, lakini akasema mimi sina sadaka, lakini nikushindikize tu nione jinsi wewe unavyoenda. Wakashindikizana, wakaenda kule kwa mfumo hapa Butembo, wakaenda. Walipoenda kule sasa yule ndugu akatoa sadaka yake, akaambiwa, akawekewa masharti, akasema sasa na rafiki yako huyu Akasema naye, akasema mimi sina sadaka. Akasema na wewe una nini? Naye akamwambia kuna mtu na mimi nataka asahau hata deni, wala asahau kunidai, asahau kunidai. Sasa huyo ndugu akatoka, wakatoka, na huyo aliyemshindikiza alikuwa hakupewa chochote, hakupewa chochote. Lakini alipotoka akaja nyumbani kwake, akakutana sasa mtoto wake wa kwanza aliposikia sauti ya baba akatokea. Alikuwa mtoto tu wa miaka kama 4. Akatokea. Alipotokea akarudi ndani ya nyumba kilia, baba anabeba nyoka, anabeba nyoka, na nyoka, nyoka, baba anabeba nyoka. Anarudia, baba anaingia, anataka mkamata, anakimbia kwenye machumba, anatokea mtoto anakimbia kwenye barabara, baba anamkimbiza, anasema nyoka, baba anabeba nyoka. Ilibidi mama aende amshikilie. Mama kaenda mshika, ni nini mwanangu? Anasema nyoka, nyoka. Mtoto hoi, mtoto hoi, mtoto hoi, jasho linavuja pande zote. Baba anakuya kwa sababu mama ametuliza mtoto. Baba anakuya anasema ni nini? Haya ya mtoto anasema nyoka kubwa. Baba anabeba nyoka, baba anabeba nyoka, baba anabeba nyoka. Sasa baba anashangaa na mkumbata mtoto, anaruka kwenye mikono ya mama na kupotea kwenda nje kule. Analia, analia, mama anaenda kumshika. Anasema mtulize, mtulize. Sasa ni nini? Mama haone nyoka, baba haone nyoka. Hawaoni chochote. Lakini macho ya mtoto imeshafunguliwa kuona kila baba anabeba. Kwa sababu baada ya kutoka kwenye nyumba ya mfumo hakupewa dawa yoyote, lakini kwa sababu miguu yake ilikaa pale na kwa mfumo kulikuwa kuna nyoka ambaye ameshindwa kama ataipatia nani, kwa hiyo akampatia. Sasa huyu mtoto akawa atakuwa sadaka. Sasa tulipokuwa tukiomba, ndio mama wakasema mumpeleke kwenye maombi, ndio wakamleta. Sasa baba naye akatokea. Baba alipotokea, mtoto aliruka kwenye mikono yetu, anasema baba anabeba nyoka, baba anabeba nyoka, baba anabeba. Aliruka na kukimbia. Tukasema ni nini hapa? Tukamwambia baba, sogea kwanza kidogo. Mtoto anakuya, tunamuita, tunamuombea, tunamuombea, tunakata ile mipango, tunakata, tunaombea macho ya mtoto, tunaomba, tunaomba, alafu tunasema baba njoo, njoo tuone kama itakuwaje. Anapotokea anasema baba anabeba nyoka. Tukaona hapa tutachoka, tutasumbuka. Tukae na baba huyu. Tukakaa naye siku hiyo hiyo. Tukakaa naye, ikoje baba? Akasema kwa kweli sina nyoka. Tukasema hapana, hiki kitu ni sio cha kawaida. Inawezekana macho ya mtoto yamefunguka, kuna kitu. Ndio akasema nina rafiki yangu tulienda naye kwenye mfumo, na tulipoenda naye mimi nilimshindikiza, ila mfumo aliniuliza swali, na wewe hautaki tukusaidie? Nikasema sina sadaka, ila pia nina mtu na mimi nina deni yake, nataka nisahau wala afe na aulize hiyo deni. Akasema hakuna nilichopewa, ila nilikuwa najiandaa nitarudi kule, lakini nilitoka kabisa sina kitu. Tukasema wewe ulibeba. Kitendo cha wewe kuingia pale, kitendo cha wewe kuingia katika nyumba ya mfumo, ulibeba kitu pale, maana mavumbi ya nyayo za miguu yako yalibaki mle na ulikaa kwenye kiti chake. Kwa hiyo sasa vile vinatosha aweze kumanipulate maisha yako. Angalia mtoto wako sasa amelengwa na huyu mtoto, usipotubu anaondoka leo hii. Ndio baba katubu, tukamwombea ufungulivu, tukaharibu ile nyoka, tukarudisha ile nyoka kwa moto, na sasa akakumbatia mtoto wake, kesi ikaisha. Haleluya! Kesi yako itaisha katika jina la Yesu. Haijalishi uliko kanyaga wakachukua mavumbi yako, kesi itaisha leo katika jina la Yesu. Ile kesi iliishia madhabahuni. Unapokuwa unajua watu wanafika kwa wachawi wakiwa na lengo mbalimbali. Mwingine anaweza kufika kwa wachawi kwa sababu alifanya nini? Alipoteza kitu cha muhimu, na anaambiwa kuna mama fulani atajua, mahali kiko, au kuna baba fulani atajua mahali kile kitu kiko. Uwe haukukipata, uwe ulikipata, kitendo cha wewe kuingia pale umebeba. Kule walioenda kwa wafumu hawatoki salama. Ndio maana Mungu alikataza wana wake akasema, msiwaendee waganga, msiendee miungu, msiziendee sanamu, msijifanyie vitu sanamu za kuchonga na hivi, maana hivi vitawaunganisha na ulimwengu wa giza. Vitawaunganisha na ulimwengu wa giza. Sasa Daudi akawa amefanya kosa kwa kuchochewa na Ibilisi, na kosa lilolifanya iliandikwa katika Torati. Na jana niliwafundisha katika kitabu cha Kutoka mlango wake wa 30 mstari wake ule wa kama wa 18 kama 15, 11, 12 na 13. Anasema Waisraeli hawatakiwe wahesabiwe, na wakihesabiwa kwa bahati mbaya, kila mtu yeyote raia atatoa sadaka kwa ajili ya uzima wake, na kama hatafanya hivyo watakufa. Kwa hiyo kitendo Daudi alichokifanya kiligharimu taifa life, kwa sababu alikifanya bila kuwafundisha jinsi wanaweza wakatoa sadaka. Kwa hiyo taifa ilibidi taifa life. Sasa Daudi alichokifanya ni nini? Daudi akawa, angalia katika mstari wake ule, ndio Mungu akatuma Gadi, akamwambia Gadi, nenda ukamwambia Daudi achague mambo matatu: njaa au upanga au vita, tauni au vita au miaka mitatu ya njaa. Achague kwa lile kosa lilolifanya. Mwambie Daudi achague mambo matatu, achague mojawapo, kwa sababu amevunja agano langu, amevunja nilichoandika pamoja na Musa, amekivunja. Sasa angalia agano Mungu aliyoongea na Musa miaka mingi iliyopita. Daudi hakumjua Musa, Daudi hakumuona live Yoshua, hakuona waamuzi wote waliishi, Daudi hayupo kabisa, hajazaliwa. Daudi amekuja kuzaliwa wakati Boazi amemuoa Ruthu, ndio Daudi amekuja kutokea. Kwa hiyo Daudi ni miaka mingi, ni maelfu ya miaka, ni miaka mingi, ni maelfu ya miaka. Lakini sasa lile agano, agano halifi. Aliyefanya agano hata kama anakufa, lakini agano halifi. Ndio maana unaweza kushuhudia tabia ya babu yako aliyekufa, unakuja kuyaona kwa kizazi cha leo, unashangaa kwa sababu alifanya agano lakini akafa, lakini agano lake likabaki. Nani ananielewa hapa? Ukielewa unafunguliwa katika jina la Yesu. Angalia katika maombolezo ya Yeremia. Tukiwa hapa katika maombolezo ya Yeremia, utaangalia mlango wa 5. Sasa tutafanyaje ili tuweze kutoka? Hapo ndiko naelekea na tuweze kumaliza. Tutafanyaje niweze kutoka? Maombolezo ya Yeremia. Maombolezo ya Yeremia mlango wa 5. Maombolezo ya Yeremia mlango wa 5. Angalia mstari wa 7. Mstari wa 7. Nianzie mstari wa 7. Baba zetu walitenda dhambi hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mkono wao. Nianzie mstari wa kwanza. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuangalia aibu yetu. Katika Yeremia mlango wa 5 nimesoma mstari wa 7 na kifungu cha 7 na kile cha kwanza, lakini angalia mstari wa 15. Furaha ya mioyo yetu imekoma, machezo yetu yameanguka, yamegeuka kuwa maombolezo. Taji ya kichwani imeanguka. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Angalia mstari wa 21. E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye upya siku zetu kama siku za kale. Pale ndiko kuna ukombozi. Angalia 21. E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Angalia ile neno katika mstari wa kwanza wa ile kifungu, anasema kumbuka yaliyotupata, angalia aibu yetu. Lakini aibu imetokea ni kwamba baba zetu waliingia mahali pabaya. Tulikuwa bado hatujazaliwa, tulikuwa bado hatujui chochote, wala hatukuwa pamoja nao, lakini wameshakufa na wameshaoza kule makaburini. Lakini angalia malipo ya matendo yao tunayalipa ndani ya leo. Ndiye anamwambia Baba kumbuka. Ndio anaendelea anasema, na kitendo hiki cha baba zetu kinaruhusu watumwa watutawale, watu ambao tungetawala wanatutawala, watu ambao tungepiga wanatupiga, vitu ambavyo tungekula vinaliwa na wageni. Lakini ni mateso yaliyoletwa na watangulizi wetu kwenye familia, watangulizi wetu kwenye nchi, watangulizi wetu kwenye maisha. Hawa ndio waliofanya mambo haya. Sasa mstari wa 21 anasema, E Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Uzifanye siku zetu kuwa mpya kama siku za zamani, kwa sababu zamani walikuwa na salama, zamani walikuwa na amani, zamani zile za Musa, zamani za Yoshua, zamani za waamuzi na Wadaudi na wafalme, walikuwa na amani. Ilipotea wakati baba zao walipokurupuka kwenda tafuta misaada ya afya zao, misaada ya mali yao, waliyatafutia kwa miungu. Ndio Mungu akawaacha, ndio wakaanza kupata shida watoto wao na wajukuu. Sasa hawa wajukuu wanaomba toba, wanamwambia Mungu awarehemu, awageuze, nao watageuka kwake. Ili utoke unahitajika kugeuka. Sema kugeuka. Unatakiwa ugeuka. Kugeuka ni kusema nini? Ni kutubu. Kugeuka ni kuziacha njia mbaya na kuelekea neema ya Mungu. Hii ndiyo suluhisho. Anasema, e Bwana, utugeuze, utugeuze kwako, nasi tutageuka. Usifanye siku zetu kuwa mpya kama siku zile za kale, wakati ambapo baba zetu wale waliotutangulia wa Yoshua walitembea katika kweli yako, waliheshimu neno lako. Manake utufundishe tuokoke. Watu walio na vifungo kama hivi wanatakiwa wamkutane Yesu, wafundishwe habari njema ili wapate kugeuka, na Bwana atafanya siku zao kama siku zile za walioshinda. Amen. Leo hii utageuka katika jina la Yesu. Popote ulipo, umepitia mateso, unakula matunda ya ibada za miungu za babu yako, unakula matokeo ya matendo maovu uliyoyafanya. Unatakiwa tu neno moja, ugeuke na kuiamini habari njema. Na habari njema ni Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa maisha yaliyopotea. Haleluya! Nani ananielewa hapa? Aseme amina zaidi ili niendelee. Popote uliko, hata kwenye mitandao, unatakiwa ugeuke ili utoke katika kula matokeo ya ibada za babu yako, ya mateso ya babu aliyoianzisha. Njia moja ni kugeuka, na kugeuka kwa neno la Mungu, na Mungu atafanya siku zako kuwa kama upya na utakuwa wake. Utugeuze kwako, hapana kwetu. Utugeuze tuwe wako.
Utugeuze tuwe wako. Kwa hiyo unahitaji uwe wa Mungu, kwa sababu kilichokutangulia kilikufanya wa shetani, kilikufanya wa ibilisi, lakini sasa neno la Bwana litakugeuza kuwa kwa Mungu. Unaanza kuwa mali ya Mungu, na unapokuwa mali ya Kristo, hapo tayari umeingia kwenye hatua ya kwanza ya ufungulivu. Alichokifanya Daudi, turudi pale katika mambo ya siku. Daudi akamwambia Gadi, nimefanya dhambi. Akatambua, akasema mimi mwenyewe nimefanya dhambi. Ndio akazinduka na kuamka na kuelewa kwamba shetani alimdanganya. Akamwambia nabii wa Mungu, nimetenda dhambi, nimetenda dhambi, lakini raia hawakuwa pamoja nami, ni mimi mwenyewe nimefanya haya, lakini hawa watu hawakufanya chochote, wanakula matokeo ya dhambi niliyoifanya. Mungu akamwambia, mwambie Daudi achague siku tatu za tauni, siku tatu za watu kufa, na pia miaka mitatu ya njaa, pia vita ama waadui waje waivamie nchi na kufanya vita. Daudi akasema haiwezekani, afadhali nife mikononi mwa Mungu. Mungu akatuma malaika wa mauti, aliua watu 70,000, watu 70,000 walikufa. Daudi akapiga magoti na wazee wakavaa gunia, alama ya toba. Haleluya! Ili Daudi aondoe upanga, aondoe tauni katika nyumba na katika Israeli, akavaa gunia. Alipovaa gunia, manake unyenyekevu, akavaa saki, akatoka ndani ya sherehe, akatoka ndani ya kula vyakula, akaingia kwenye maombi ya kumsihi Mungu kwa toba. Toba ina uwezo wa kurudisha yaliyopotea. Sema amina. Toba ina uwezo, ina tabia ya kurudisha yaliyopotea. Angalia mstari wa 16. Daudi akainua macho yake akamwona huyo malaika wa Bwana amesimama kati ya nchi na mbingu, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake, ameunyosha juu ya Yerusalemu. Ndipo Daudi na wazee wakaanguka kifudifudi, wamevaa nguo za magunia. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliye amuru watu wahesabiwe? Nami ni mimi ndimi niliye kosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusihi, e Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya baba yangu, wala juu ya watu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Mungu hakupiga Daudi, lakini akapiga wale walio katika utawala wake. Ndio unaweza kushangaa babu yako hakupigwa sana, lakini unashangaa wewe ndio unakuja kupigwa. Daudi akaomba toba, akasema mimi ndimi nilivyofanya dhambi. Unapokuwa umefanya kosa, unapokuwa umeingia katika nyumba ya mfumo au kwenye waganga au kwenye sanamu au kwenye mahali pabaya ambako Mungu alikataza watu, unatakiwa sasa wewe uweze kutambua. Ndio neno la Mungu linasema kumbuka mahali ambapo ulianguka, ukatubu na kurudia Katika kufanya matendo ya kwanza ambayo ulikuwa unampenda Mungu, ulitembea na Mungu, uliishi na Mungu, rudia tena pale ili Mungu aweze tena kukujenga upya. Ndio Daudi akarudia kwa Bwana akamwambia, ni mimi niliyekosa, wengine hawakukosa, mimi ndiye niliyekosa. Ili utulize hasira ya Mungu juu ya familia na juu ya maisha yako, lazima toba, msamaha. Ndio watu wengi hawana tabia ya kuomba msamaha kuliko kuhusika na matokeo. Baba, niponye ugonjwa, niponye miguu, niponye macho, niponye masikio, niponye nini. Wewe nenda direct kwa Mungu, hivi vitaondoka. Shina linapoondolewa, matokeo yatavunjika, yataondoka. Akaomba Mungu toba, akasema uniue mimi na nyumba ya baba yangu, lakini Israeli uiache, kwa sababu mimi ndiye nilifanya kosa. Ndiyo Mungu malaika akamwambia Gadi, angalia mstari wa 18. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia Gadi kwamba amwambie Daudi ya kwamba Daudi akwee amuinulie Bwana madhabahu katika kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi alilonena kwa jina la Bwana. Arauna akageuka akamuona yule malaika, ndipo yeye na wanawe wanne waliokuwa pamoja naye wakajificha. Naye Arauna alikuwa akipuria ngano. Arauna naye akafunguliwa macho, akaona malaika anayeua watu. Arauna alikuwa na watoto watatu, akawakamata watoto wake na kukimbia, wakajificha. Wakajificha. Malaika akamwambia Daudi, kweli umetubu, lakini enda hatua ya pili, enda ujenge madhabahu. Hatua ya kwanza Daudi aliomba toba na akamwambia Mungu, saidia, mimi ndiye niliyofanya kosa, niue mimi, nastahili mimi kufa na nyumba ya baba yangu, kwa sababu mimi nawakilisha. Angalia Daudi anaona kwa hii kosa lazima yeye afe na nyumba ya baba yake, kwa sababu yeye ndiye kiongozi siku zile wa jamaa. Anasema nife pamoja na familia, na ilikuwa imeandikwa katika Israeli. Ndio maana unaona Akana alipokufa alikufa na mke wake, alikufa na watoto wake, wakati watoto wake walikuwa hawakuona ile dhahabu aliyoificha, lakini walikufa pamoja na baba yao. Na Daudi ndiye anasema uniue mimi na nyumba ya baba yangu, kwa sababu ni mimi niliyekurupuka, ni mimi niliyekuwa kiherehere, ni mimi niliyekuwa kimbelembele kwa kuweza kuhesabu watu. Wala waliohesabu watu hawakufa, lakini aliyewatuma ndiye alifanya kosa. Aliyewatuma ndiye alifanya kosa. Sasa akawa amevaa gunia, Mungu akamsikia, akamwambia sasa malaika, macho ya Daudi akafunguka, naye akaona malaika ameelekeza upanga Yerusalemu ili apige tena watu kwa tauni. Daudi akasema, Mungu niue. Hapo Daudi moyo wake umevunjika. Sasa malaika akamwambia Arauna, akamwambia Gadi nabii, enda kwa Daudi, mwambie asiishie kwenye toba, aende ajenge madhabahu. Sema madhabahu, ajenge madhabahu. Ile ni hatua ya pili, aende ajenge madhabahu. Na hiki ndicho watu wengi wanaishia kwenye toba. Lazima ajenge madhabahu, manake madhabahu kuna vitu, madhabahu kuna nyimbo za kuabudu, madhabahu kuna nyimbo za kumsifu, madhabahu kuna taratibu ya madhabahu, na ile taratibu ya madhabahu ikifuatwa, Mungu anakubali madhabahu. Amen. Huwezi kulalia katika mambo kama haya, unasinzia kabisa. Hiyo ni hatari kubwa. Hiyo ni hatari kubwa.
Angalia, hatua ya kwanza, ametubu, amevaa gunia. Ni kweli umejutia, umevaa saki, umegeuka, umesema Baba sitarudia tena, umeomba toba na Bwana ni mwingi wa rehema, umeongea. Lakini hatua ya pili, malaika kamwambia wasiishie kuvaa saki na kutubu, aende ajenge madhabahu tena, aende aijenge kwenye uwanja wa Arauna Myebusi. Mungu akatoa mahali, akatoa maelekezo. Yaani unahitaji kujenga madhabahu kwa kufuata maelekezo ya Mungu, kwa kufuata maelekezo ya watumishi. Malaika ni kusema mtumishi au mjumbe wa Mungu, unatakiwa usikie. Ndio Biblia inasema Gadi akamwendea Daudi akasema, toka kwenye saki, toka kwenye toba, nenda kwenye uwanja wa Arauna Myebusi ukamjengee Bwana madhabahu. Na nimesema madhabahu ina jinsi inavyojengwa. Ndio maana Israeli wakati Eliya aliposhusha moto, Biblia inasema aliweka mawe 12, alijenga madhabahu kwa jinsi iliandikwa katika Torati, kwa sababu madhabahu ilikuwa inawakilisha, inatanguliza makabila 12. Akaweka mawe 12, hapana 13. Akajenga madhabahu iliyovunjika, madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Angeijenga kihovyo, moto haungeshuka na mvua haungenyesha. Madhabahu lazima usiyajenge tu jinsi unavyofikiria. Biblia inasema Eliya akajenga madhabahu ya Bwana iliyovunjika, na akawaambia mnikaribie. Akajenga, akaweka mawe 12 kulingana na kabila. Kulikuwa jiwe la Benyamine, kulikuwa jiwe la Zabuloni, kulikuwa jiwe la Naftali, kulikuwa jiwe la fulani, kulikuwa jina. Unapojenga madhabahu lazima umaanishe, maana unawakilisha. Kama una watoto 6, hakikisha kwamba unawawakilisha watoto 6 ambao uliwaingiza katika shida. Unanielewa? Eliya aliweka. Angalia Eliya ilikuwaje? Kulikuwa hasira ya Mungu ya miaka 3.5 ya ukame, ya mateso, ya njaa, ya shida. Watu walilima, hakuna mavuno. Watu waliomba mvua, hakuna. Wafumu walijaribu kuleta mvua, ikashindikana. Umande hakuna, mvua hakuna, visima vilikauka. Ili visima vitoe maji, ili visima vibubujike maji, ilibidi visima vilivyokauka Eliya ajenge madhabahu sawa na mwelekeo ulio katika Torati ya Bwana, sawa na jinsi imeandikwa, ili visima tena vilivyokauka vipate maji, ili visima, kisima cha nyumba yako, cha familia kitoe tena maji, kilete mfumo wa maji. Lazima ujenge madhabahu kwa mwelekeo wa Mungu. Na pia akamwambia Gadi, Nabii Gadi akamwambia Daudi, nenda kwenye kiwanja cha Arauna Myebusi ukajenga pale madhabahu. Angalia mstari wake ule wa, tuendelee kidogo. Mambo ya Siku pale, Mambo ya Siku tu ya kwanza 21. Angalia mstari wake ule wa 26. Mfalme Daudi akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitazinunua kwa thamani yake kamili, kwani sitamtwalia Bwana kilicho chako, wala kutoa sadaka ya kuteketezwa isiyo na gharama. Basi Daudi akampimia Arauna thamani ya mali pale shekeli 600 na za dhahabu kwa uzani wake. Daudi Akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, akamlingana Bwana, naye akamuitikia kutoka mbinguni kwa moto juu ya madhabahu hiyo sadaka ya kuteketezwa. Bwana naye akaamuru malaika, naye akarudisha upanga wake alani tena. Unasikia? Ili upanga urudie ndani ya ala. Ala ni kusema mfuko wa upanga. Iliomba Daudi ajenge madhabahu kwa mwelekeo wa Mungu. Utasoma pale vizuri, tutasoma pale asubuhi, kwa sababu kuna wengi waliozuiliwa kuja kwenye ibada hii. Na hapa ndiko shetani huwa anafanya vitu. Tunapotaka kuingia kwenye suluhisho, unaona watu wanashindwa kufika kwenye ibada. Ili tena tutakapo Mungu atakapoturudisha tena huku, tena tukitaka fika kwenye suluhisho, unaona watu wanazuizwa. Ndio shetani anatumika. Kwa hiyo lazima tumpige ili watu wasikie siri hii. Aliambiwa Daudi. Daudi akafika kwa Arauna. Arauna akamwambia, nipe kiwanja chako nikinunue, nitoe sadaka kwa Bwana. Arauna akamwambia, wewe ni mfalme bwana wangu. Akapiga magoti akasema, hapana, chukua ile kiwanja bure, ni chako. Akamwambia, na ng'ombe siko hapa mimi nakupa, na kondoo mimi nakupa, enda. Daudi akamwambia, hapana, sadaka hii sitachukua sadaka ya mtu yeyote, wala sadaka yako, wala kiwanja chako, nitakinunua, maana sadaka ninayokwenda kutoa inawakilisha nyumba ya baba yangu, inawakilisha pia kabila la 12. Kwa hiyo sitatoa sadaka ya kujikopa wala ya kupewa, kitu cha kupewa sitakifanyia sadaka. Unikatie bei kamili, wala kitu cha mwesher, usipunguze ile kiwanja. Uangalie viwanja vya ile eneo vinauzwaje, nitalipa gharama ya jinsi kiwanja cha ile mahali kinapokuwa kinauzwa. Usome pale, alisema wala usikipunguze, wala usipunguze bei ya kile kiwanja, wala usipunguze bei ya kile kiwanja. Ile kiwanja bei yake kamili ndio nitanunua nayo. Akasema pia, kwa sababu sitamtolea Mungu sadaka isiyo na gharama. Unaelewa neno gharama ni nini? Neno gharama, sadaka isiyo na value, isiyo na gharama, isiyo na valeur. Sitatoa sadaka ambayo ni ya hovyo, nitatoa sadaka. Ndio Daudi akatoa sadaka ya kuteketezwa na akaweka sadaka ya amani. Mungu akamkubalia, akajibu kwa moto. Mungu alipojibu kwa moto, ndipo Biblia inasema, Mungu inasema Bwana, katika mstari ule wa 27 inasema Bwana naye akamwamuru malaika, naye akarudisha upanga wake alani mwake tena. Mungu alikuwa amekusudia kuwapiga siku tatu, lakini kwa sababu ya toba na kujenga madhabahu, Mungu hakupiga ya mara ya pili na ya mara ya tatu, akawakubali na tauni kazuiliwa. Simama kwa miguu yako. Tauni iliyo juu ya maisha yako itazuiliwa. Inawezekana katika jina la Yesu. Hata kama shetani amefikiria itaendelea, haitaendelea kwa jina la Yesu. Tauni au njaa au mateso inayowakula watu wa familia itazuiliwa kupitia maombi yako. Unapopata fursa ya kupata Mungu, ya kujua Mungu, jenga madhabahu vizuri, kwa sababu itaokoa walio nyuma yako na walioko sasa. Madhabahu ya Eliya iliokoa Israeli. Watu wanafikiri kwamba ilikuwa juu ya manabii wa Baali. Hapana, manabii wa Baali hawakuwa na nafasi hapa. Manabii wa Baali ilibidi wachinjwe, lakini inabidi madhabahu ijengwe kwa ile mjengo wa maelekezo. Ndio akaweka mawe 12, ndio akaweka kuni, ndio akaumwanga maji. Maji yalikuwa inamaanisha utakaso. Haleluya. Kuni ilikuwa inamaanisha watu Ilikuwa inamaanisha watu, kwa sababu pasipo kuni moto haiwezi kuwaka. Haleluya. Mfereji manake maji yale yatateremuka. Mavumbi, Biblia inasema moto ulikula mavumbi, maana yake mavumbi, watu ni mavumbi, yani tabia mbaya lazima ziteketee. Na baada ya ile madhabahu Elia aliyoijenga, mara moja Israeli wakamtumikia Mungu, wakarudi kwa Mungu, kwa sababu ilikuwa ndani toba. Mbona mmekaa? Amen. Hivi ndivyo unatakiwa uweze kujenga ili upate amani kutokana na ile kipigo, kutokana na ule upanga. Ulikuwa upanga, lakini kwenye watu ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kipindupindu. Lakini kwenye macho ya roho malaika alikuwa na upanga, lakini ilivyoshuka kwenye maisha ya watu ilikuwa ni kipindupindu, ilikuwa ni magonjwa ya kuhara, ilikuwa ni magonjwa ya kikohozi, ilikuwa mtu anageuka, ilikuwa kama Ebola kwa sababu ilikuwa tauni. Lakini kwa macho ya roho ilikuwa ni malaika alikuwa na upanga, lakini inaposhuka kwa watu inashuka kwa njia za magonjwa, lakini sio magonjwa kiroho, sio magonjwa. Unajua kinachokula mali ya kazi ya mikono yako kwa kweli sio umasikini, lakini ni roho fulani ambayo inazuia kipato. Na itakizuiaje? Inaleta magonjwa yasiyoisha, inaleta vita visivyoisha, inamaliza hamu, inamaliza ladha, inamaliza utamu kwenye ndoa, inamaliza utamu kwenye shamba, inapora vitu. Lakini ukiwa na macho ya mwili utakuwa unasema muombee kazi yangu, muombee kazi yangu, muombee miguu yangu imeuma, muombee hii inauma, muombee malaria, mtoto wangu anasikia malaria, na madaktari walisema malaria. Madaktari vitu vya kiroho huwa hawavioni. Tatizo tulilo nalo leo ni hili: watu wanapeleka tatizo la kiroho kwenye madaktari wa mwili, na tatizo ambalo wangetatua kimwili wanalitatua kiroho, na lile wangetatua kiroho wanalipeleka wanalitatua kimwili, na lile wangetatua kimwili wanalitatua kiroho. Unaona hilo mchanganyiko? Tatizo ambalo mtu angetatua kiroho, angetubu tu, anaenda kwa madaktari watunze tumbo. Anasahau alichokifanya, anasahau alikozaliwa, anasahau kinachoendesha ule ugonjwa. Kwa hiyo anaenda kwa madaktari kwa sababu ana fedha. Badala ya kuomba toba ili asamehewe, anaenda kwa madaktari, wanakula pesa, wanampasua. Wengine wamepasuliwa, hawangepasuliwa. Yale walio nayo ni matatizo. Niliwaambia kuna mtu alikuwa amepasuliwa operation karibu mara 16, mpaka tumbo lilikuwa halina mahali pa kupasua tena, na walikuwa wanaanza kupasua tena vidonda tena mara ya pili. Tatizo lilikuwa halikomi, lakini baada ya kumuombea ndio hapasuliwe tena. Ile hali kaondolewa kiroho na akatulia. Angalia huyu baba, mtoto yake atungevumbua na kupata akili kwamba tukae na baba, huyu mtoto angekufa, kwa sababu alikuwa amefika mahali anaanza kukata, anaanza kuzimia, anaanza kuzimia, kwa sababu alikuwa amelia sana na nguvu zimemuishia. Mama yake hangejua, hangeambiwa na majirani, nendeni kwenye maombi, nendeni kwenye utumishi wa Mungu, hili swala ni la kiroho. Ingekuwa shida, na angeenda kwenye maserumu, ile nyoka ingemkula na angepotewa, na baba hangeongea kama aliingia mahali, na angelia, analia kabisa, hangekumbuka alichokifanya. Hivyo hivyo ndio watu wanapokufa kwenye ajali tu, anaona nyoka anataka ikwepa, kumbe ameingia kwenye gari. Ameingia kwenye gari.
Yaani mtu anataka apita kwenye barabara, anaona tofauti, anaona aepuke kama gari inatokea huku, kumbe huku ndio inatokea, anajitupa na anagongwa kabisa. Ukiwauliza walichokiona, aliona kitu ambacho watu wengine hawaoni. Daudi alipoinuliwa macho akaona malaika na upanga, lakini watu waliofumbwa macho waliona tauni, waliona diare, waliona kuhara, kuharisha, kuendesha, hiyo ndio waliona. Lakini Daudi alipoomba kwa ulimwengu wa roho akaona upanga wa malaika. Utakapoingia kiroho ndipo utaona tatizo la uchumi wako au tatizo la nyumba lako kwamba ni kitu kingine tofauti na kile unachoshtaki, tofauti na kile unachoeleza. Inua mikono yako mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu. Kuanzia leo unirehemu sawa na rehema zako katika jina la Yesu. Niko tayari kujenga madhabahu ya Yesu Kristo katika familia yangu, katika maisha yangu, katika siku zangu, ili kizazi kijacho kikutane msingi ulio imara wa Yesu Kristo katika familia. E Yesu Kristo, unisaidie. E Roho Mtakatifu, unisaidie kujenga madhabahu. Nipe maelekezo, fungua akili yangu, fungua macho yangu, fungua hatua zangu, ili nijenge madhabahu sawa na maelekezo yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ili tauni yoyote iliyo katika familia iweze kukoma na kuzuiliwa, isiendelee kupiga familia na maisha yetu, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Weka mikono yako miwili juu. Sasa tunaenda kuiamuru kila tauni. Baada ya toba kuna ondoleo la dhambi. Uzuri wa Mungu haondoe dhambi kwa sababu ulitoa sadaka. Hapana, sadaka ilikuja hatua ya pili. Amen. Sijui kama unanielewa. Daudi alianzia kwenye toba, na alipoanzia kwenye toba ndio akaenda jenga madhabahu. Alipojenga madhabahu, kwa sababu hawezi kuijenga bila sadaka, ndio akaleta sadaka. Kwa hiyo sadaka ilikuja hata hatua ya tatu. Lukia hatua tatu. Wewe unaweza itanguliza? Hapana. Wokovu wetu hautangulizwa na sadaka zetu. Hapana. Unatangulizwa na mioyo yetu ya kuvunjika, mioyo ya kupondeka, mioyo ya kuelewa tulikokosea, mioyo ya kukubali kugeuka. Ndio hiyo kwa hatua ya kwanza. Hatua ya pili ndio tunafanya sasa madhabahu. Madhabahu manake tunafanya vitu vya milele kwenye maisha yetu. Hatufanye toba ya muda tu. Kwa sababu Yohana alifundisha watu toba, lakini hii toba mwisho akajikuta ni uzao wa nyoka. Wanakuja kwenye toba lakini hakuna kugeuka. Ndio Yesu akaja zaidi kuliko Yohana. Yeye anakuja mara moja anafungua. Yeye akaja kama funguo aondoaye dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kila tauni katika maisha yangu kuanzia leo ikome. Tauni ya magonjwa, tauni ya njaa, tauni ya vita kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye maisha inaanguka leo katika jina la Yesu. Omba sasa, angusha kila tauni, angusha kila habari, kila habari kwenye maisha yako, habari zote mbaya, kuharibikiwa, kuharibikiwa, tauni iliyoharibu kazi, ondoka, kwa sababu tumetambua neno la Bwana. Tumekuja kwa Bwana, hakuna aliyekuja kwa Bwana akarudi kama alivyoingia. Tumekuja na mioyo ya kupondeka, tumekuja na mioyo ya kupondeka kwa ajili ya tauni zilizoteketeza kazi zetu.
Zilizoteketeza maisha yetu, zilizoteketeza miili yetu. Rehema na neema ya Bwana iko juu yetu sasa. Damu ya Yesu Kristo imetunenea mema, imetuongoza, imetusaidia, imetuponya, imetuokoa. Kwa jina la Yesu hatutakula tauni yoyote, kila tauni yoyote, kila tauni yoyote, kila tauni yoyote, kila tauni yoyote, anguka sasa, anguka sasa, sambaratika kwa jina la Yesu. Popote tauni ilisimama, malaika wa tauni anguka sasa kwa jina la Yesu. Achilia mapigo katika maisha yetu, achilia mapigo katika nyumba zetu, achilia mapigo juu ya watu wa Mungu, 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 katika jina la Yesu. Achilia mapigo, achilia mapigo katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu na mwenye uwezo, tusaidie Bwana, tuokoe Baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sande Baba yetu, sande Mungu wetu, sande Mwokozi wetu, sande Mfalme wetu, sande Jehova Mungu wetu, sande Baba yetu, sande Mwokozi wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na sote tuseme amen. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi.